Kweli usajili aliofanya Young Africans safari hii, kusema la ukweli, mimi na nikikompea, nikiangalia wenzangu mechi yao waliocheza juzi na kikosi ambacho Young Africans wanacho, sijui umenielewa hapo, hamjamuona Nzizi, hamjamuona Pacome. Jamani, kazi itakuwepo.
Dakika chache za Zimbwe pia.
Hizi ni salamu, zinawezekana zikawa ni salamu kubwa kabisa, kwa sababu hiki kikosi kinaenda kuchakatuliwa, anaenda kufanya pick ya kutengeneza first 11. Sasa katika haya mabalaa mlioona leo, manake ndo anaenda kutengeneza first 11. Let's assume Pacome huku Celestine Ecua katikati ya midfield mwenye utulivu hali ya juu, yule dogo bwana Alassane Kouma anacheza na Mudathir Yahya, chini anakabiwa na mtu anaitwa Balla Conte, si umeelewa? Juu unamkuta Andy Boyeli pale, Clement Mzize, pembeni Shabalala, pembeni Israel Patrick Mwenda, 4 na 5 Dickson Job, tunamwanzisha pale labda na Asinki Frank Assinki, nyuma Diarra. Hivi jamani, kwa mtani mtamuona wapi? Na kingine kitu alichokionyesha tofauti kabisa Young Africans siku ya leo, kama una jicho la mpira, kama una jicho la kuangalia mpira kwa utulivu, utagundua Yanga wana fitness ya hali ya juu, very dynamic, wana work rate kubwa, yani wanakuwa wako na spidi sana kwenye kuhakikisha wanachukua mpira wakiwa wanashambulia kwa spidi hiyo. Yote inaonyesha katika idara ya fitness tuko vizuri sana, na ukiangalia mechi ambazo Yanga wamecheza leo na mechi ya mtani aliyocheza juzi, unaangalia kabisa, unaona tofauti ni kwenye fitness. Yanga ana fitness ya hali ya juu. Leo Andambwile anaonekana kama mtoto, si umeelewa? Yaani mtu unamshangaa, huyu ndo Azizi Andambwile. Yaani tunaona kuna vitu fulani ambavyo tumebadilika kiukweli. Natuma salamu za uchungu, natuma salamu za majozi, natuma salamu za vilio tarehe 16.
Tarehe 16 chache ngapi?
Yani tarehe 16 ndugu yangu, mimi nikimfunga mtani chini ya goli tatu, chini
Chache ngapi?
Ya goli tatu.
ya goli tatu, na waomba waje pale Makumbusho, nitawanunulia chakula cha mchana wote mashabiki wa Simba.
Sawa, dakika chache za Zimbwe Junior kwa mara ya kwanza akiwa na kikosi cha Young Africans.
Ya, kwa mara ya kwanza tumeona the first dance of Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala akiwa na kikosi cha Young Africans. Tunaamini kila mtu anajua uwezo wa Shabalala. Ni mchezaji mwenye experience ya kutosha, nidhamu ya hali ya juu, control ya kutosha, lakini pia ni mchezaji ambaye anaweza kupush team na yuko na accuracy kubwa sana katika end product yake. Yaani anapopanda anahakikisha kwamba natoa pasi ya mwisho yenye madhara. Iko kitu amekionyesha. Sasa yule amecheza mechi yake ya kwanza na performance ameonyesha jinsi gani anavyo link na wenzake wakina Dickson Job pamoja na Ibra Bacca. Kwa hiyo tutegemee makubwa sana na Yanga kwa msimu huu, kusema la ukweli. Mimi ndo nimeamini kauli ya Engineer Hersi kwamba amefanya usajili wa balaa kuliko sajili zote alizozifanya. Huu kweli ni usajili wa balaa. Yaani jamani, Young Africans ya msimu huu watu watalala na viatu.
GSM anamaliza anakuambia asante Baraka.
Yanga bingwa. Asante.
Hii mic ya nani? Okay. Wengine.
Tamasha lilikuwa zuri, tamasha lilikuwa la kupendeza. Kwa kweli sisi kama wana Young Africans tumefurahi sana kushuhudia moja ya tamasha kubwa ambalo lina maandalizi makubwa. Tumeshuhudia tumejaza uwanja na watu bado nje huko kulifungwa screen, watu walikuwepo nje wanaangalia mpira na tamasha kwa ujumla, lakini pia tumeshuhudia performance za wasanii wengi wakubwa, ikiwemo performance kubwa sana ya msanii wa Chani kutoka WCB pale, dada yetu Zuchu amefanya performance moja ya hali ya juu. Kiukweli ni ameandika historia ya kuperform katika ardhi ya Tanzania. Performance moja ambayo ilikuwa na majukwaa zaidi ya 8. Ni kitu ambacho ameenda kukifanya yeye kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo sisi kama Watanzania, sisi kama wana Young Africans tumefurahi kuwa moja ya wanahistoria hiyo, na sisi ndo tumeandika historia hiyo kwa msanii wa Kitanzania kuperform, kufanya performance na majukwaa zaidi ya 8 na nyimbo tofauti tofauti. Tumeshuhudia performance kubwa na amejitofautisha kwamba yeye ni msanii wa level ya juu na tamasha letu ni kubwa, kwa hiyo tulihitaji kupata hadhi ya msanii ambaye anafanana na tamasha letu. Yeah.
Baraka, walianza wapinzani wenu ikiwa inasubiriwa nyie mtafanya kitu gani? Unadhani mmefanya kitu gani cha tofauti na wao walichokifanya?
Kiukweli kila mtu alikuja uwanjani na hata waliokuwa wanaangalia majumbani wameshuhudia kwamba Young Africans imefanya kile ambacho tumekuwa tukizungumza mara nyingi, msemaji wetu akizungumza mara nyingi na hata alichoahidi Engineer Hersi kwamba msimu huu nitafanya usajili wa kutishia, usajili mkubwa na msajili ambao utakuwa gumzo sana sana na kuisaidia sana Young Africans. Na ni kweli tumeshuhudia wachezaji bora sana. Mimi kama shabiki wa Young Africans au sisi mashabiki wa Young Africans leo tumeshuhudia kwamba kwa kweli kuna kila sababu ya watu waandike barua za kuahirisha mchezo.
Performance ya Zuchu inapambanishwa na performance ya Mbosso akiwa na Simba. Unadhani nini hasa cha utofauti ama nani amempiku mwenzake?
Kiukweli performance ya Zuchu imekuwa ni performance ya hatari. Siwezi kusema mwamba ngoma huvutia kwake, lakini tumeshuhudia ni historia imeandikwa. Zuchu amefanya kitu kikubwa, kaingia na madansa zaidi ya 200. Sawa, ni kitu kikubwa, maana yake yeye ni msanii mkubwa. Wale wote wanahitaji kulipwa, wale wote wanahitaji kuwa organized, wale wote wanahitaji kuvaa. Maana yake ni tamasha ambalo limeandaliwa na bajeti kubwa sana kweli, na hiyo inadhihirisha kwamba kiasi gani tunasadifu bilioni 100 kama Young Africans. Ndio maana umeona performance kubwa ya Zuchu, na kiukweli huwezi compare Zuchu na Mbosso. Mbosso ni msanii mzuri, lakini kwa Zuchu ni level kubwa, na ndio maana umeona ameitwa hadi Chani, ameperform na amefanya matamasha mengi makubwa kumzidi Mbosso. Yeah.
Turejee kwenye pichi Baraka, kwa mara ya kwanza
Mchezo wa leo watu licha ya kuwa wamepata ushindi, lakini mashabiki bado wamekuwa na kigugumizi, hasa hasa kwa ushindi huu wa goli moja.
Hapana, hapana. Kwanza mimi nataka nikukatalie, hakuna shabiki wa Yanga mwenye kigugumizi. Mimi nadhani hata wewe mwandishi ambaye umekuja kunihoji unajua jinsi gani Young Africans wamekuwa bora kuanzia dakika kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha mwisho. Kitu ambacho kimeonekana leo kwenye mchezo wetu wa leo ni kwamba wachezaji, tumejaribu kujua wachezaji wetu, quality ya mchezaji mmoja mmoja na uwezo wake binafsi, sijui umeelewa. Lakini game approach ilikuwa ni sawa, ili ni tamasha, ili ni mechi ya wanasema ya hisani. Kwa Young Africans ambao tuna mechi kubwa mbele, kucheza kwenye kiwango kibora kama hivi na kiwango ambacho kinawalinda wachezaji, lakini pia kimewaonesha washabiki wa Young Africans kwamba wachezaji wenu ni hawa na hii ndio quality kubwa ambayo wachezaji mmewasajili. Mimi ningezani sasa hivi ningeulizwa masala ya performance ya mchezaji mmoja mmoja.
tunakuja Baraka.
Si umeelewa? Kwa sababu mchezaji mmoja mmoja wa Young Africans kwa kweli ni gumzo.
Tuanze hapo kwa maingizo mapya ambayo yameingizwa.
Yeah. Yeah.
Celestine Ecua anaanza na kufunga pia hapo.
Yeah.
Hebu tuzungumzie performance ya wachezaji.
Ase bwana Celestine Ecua ni mmoja mchezaji ambaye ameshajiwekea daraja lake na ameshaonesha kwa Watanzania na Wanayanga kwa ujumla kwamba mimi ni mchezaji tishio kiasi gani. Ni winga wa kisasa, winga ambaye anaweza kuingia, winga ambaye anapiga chenga, winga ambaye mwenye spidi na ana jicho la kupiga pasi. Kama mnamwangalia ana pasi moja, pasi za madhara sana Celestine Ecua. Kwa hiyo mimi naona ule ni usajili bora ambao tumeufanya, lakini pia tumeshuhudia Mohamed Doumbia, AI midfielder, utulivu wa hali ya juu, accuracy kwenye kupiga pasi, lakini pia ana uwezo wa kushoot, lakini pia ana utimamu mkubwa sana wa kwenye kuhakikisha anacheza yani ile wanahitaji moja moja, yani kuachia, sijui unaelewa ya. Lakini ukimwona 1v1, no 1v1, msifie mtu kama huyu dogo anaitwa nani?
1v1.
Edmund John. Edmund John ameonyesha kwamba kwenye 1v1 ni mtu mzuri, ana nguvu, ana physique, lakini pia ana speed na ana utulivu pia. Kwa hiyo yani kuna Offen Chikola naye amecheza kwa kiwango bora sana. Karibu kila touch aliyoifanya imeonyesha kwamba yeye ni mchezaji aliyestahili kuitwa kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo bila kusahau beki wetu yule anaitwa Assinki, Frank Assinki, mmoja ya beki mtulivu, beki ambaye ana machachari, ana pasi accuracy, anaweza kupiga long balls, lakini pia ana cut in pasi ambazo zinapigwa katikati.